Tunahamia kwa Dar es Salaam Young Africans. Jana tunaanza kwa hela za mama kwanza, ziliweza kutikisika, ziliweza kuzungumzika, ziliweza kufika mahala pake baada ya magoli mawili, goli la Azki Azizi, lakini pia goli la BM3 Bernard Morrison likawapa milioni 20 wananchi Dar es Salaam Young Africans. Milioni 20 hela zile, hela jamani, zile hela, so utani eh? So utani eh? Semaje, habari za mjengoni hapo, na wapongeza Yanga kwa ushindi wa mechi, lakini mechi ya ligi wanacheza lini bwana we? Kesho kutwa tu, wala sio mbali sana eh? Sawa, mama yuko wapi? Hela ya mama, hela ya mama. Gerson Msigwa kutoka kwenye ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kama tulivyoambia, mama anasema Yanga katika nusu fainali kila goli shilingi ngapi? Kila goli shilingi ngapi? Wananchi!
Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Na sisi tumetekeleza leo, tumekabidhi magoli mawili shilingi milioni 20. Na hizo ndio salamu za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Oye! Wananchi, chukua nafasi hii kuwapongeza sana.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa heshima na taadhima. Tumepokea zawadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Captain amepokea milioni 20. Mama Handa Mbambamba, Mama Samia oye! Wananchi oye! Tunakwenda South Africa kuweka historia.
Yanga oye! Yanga oye! Mimi sina kuongea mengi, na waahidi tu kwamba kazi ndio inaanza. Twende South Africa tukaingie nusu finali. Kaingie finali kabisa.
Sawa. Hata Gerson Msigwa na kijiji chake jana akielezea kuhusiana na fedha za mama. Kuna mwamba huyu hapa anasema, anaitwa Stefano kutoka Maswa mjini. Anasema samahani ndugu mtangazaji, tunakuomba radhi sana. Ha? Radhi, usitumie neno kagongwa, tumia neno kafungwa. Hilo ndo lenye stala, lenye stala. Haya bwana, unajua ukiwa katika kipindi hiki Dani, kuna situation mbili, sawa? Kuna situation ya kwanza ambayo mtu kashafungwa, si ndio? Alafu sasa kila yani timu yake haifanyi vizuri. Alafu anaangalia timu ya upande mwingine inaenda. Unajua kuna kawivu fulani, yani kila neno unapolisikia sehemu unaona wanashindwa kuzungumza hivi, yani anatamani utafute lugha nzuri ya kulizungumza jambo ili kusudi tu naye kidogo afarijike kwenye moyo wake. Bwana, tuachane na hilo. Hela ya mama, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, milioni 20. Motivation ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dani, tuizungumzie hii.
Siku zote nimekuwa nazungumza kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa hiyo pesa milioni 10 kwa kila goli kwenye hatua ya nusu fainali, sio kwamba yeye ana pesa nyingi sana, lakini anatamani sana kuweza kuziona timu zetu za Tanzania, timu za taifa, vilabu vyetu vya Tanzania ambao wanashiriki kwenye michuano ya kimataifa. Na kwa msingi tumezungumzia klabu ya Yanga kwa sababu mpaka sasa hivi tunapozungumzia Yanga ndiye ambaye mwakilishi pekee kwa Tanzania, sio Tanzania tu, Afrika Mashariki na Kati. Unapozungumzia Afrika Mashariki na Kati, maana yake unajumuisha Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda hapo, Sudani Kusini, Sudani, mchukue Ethiopia, Somalia, Eritrea.
Sudani wote wale.
Yani kiujumla kwamba kanda ya CECAFA ni mwakilishi pekee ambaye kabakia katika michuano ya kimataifa ni klabu ya Yanga ya Afrika. Sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anajaribu kuonyesha kwamba anatamani sana kuviona vilabu vya Tanzania, lakini pia kuona timu zetu za Tanzania za taifa zinafanya vizuri sana katika nyanja ya kimichezo, na ndio maana kutoa kwake shilingi milioni 10 kwake sio tatizo. Shida ni kwamba anatamani kuziona hivi vilabu vya Simba na Yanga kutoka visiwani Zanzibar, Tanzania kwa ujumla tunafanya vizuri katika swala la kimchezo. Kwa hiyo hii milioni 20 Na ukija kwa upande wa Yanga, milioni 20 ndio ameipokea, lakini malengo ya Yanga ni zaidi ya milioni 20. Yaani malengo ya Yanga ni zaidi ya milioni 20. Kupokea milioni 20 ni sawa, tukatae, kwa sababu hii ni motisha ambayo wanapewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kiongozi kusimama na timu zake za taifa, maana yake ni kiongozi ambaye anatamani sana timu hizi ziweze kufanya vizuri. Na hicho ambacho anachokifanya kwangu mimi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni jambo jema sana, kwa sababu ameonyesha matamanio yake, lakini pia ameonyesha kwamba naye kwamba hayuko nyuma sana, yuko anaunga mkono kwamba hivi vilabu Yanga aweze kufikia matamanio makubwa zaidi ya kuweza kufika fainali, na ikiwezekana basi aweze kuchukua ubingwa kwa msimu wa 2022-2023. Ndicho ambacho Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Dr. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anakifanya, kwamba Yanga timu pekee ukanda wa CECAFA ambayo imebakia katika mashindano makubwa kwa ngazi ya klabu, kwa basi nishike mkono ili iweze kufika katika hatua ya fainali. Sio kufika tu hatua ya fainali, lakini pia malengo ya klabu ni yapi? Ukizingatia malengo ya klabu sio milioni 20, ni zaidi ya milioni 20. Wanataka kufikia katika hatua ya fainali. Sio tu hatua ya fainali, wanataka kuweza kuchukua ubingwa kwa msimu 2022-2023.
Hii ni kwa upande wa hela za mama ambazo tayari wananchi Dar es Salaam Young Africans wameshanufaika nazo. Milioni 20 za mama tayari wako nazo wananchi Dar es Salaam Young Africans. Goli la Bernard Morrison, lakini pia goli la Stephane Aziz Ki.